Well, ni mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz nowadays kwa Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake Dylan. Ni jambo ambalo ama mambo ambayo tulikuwa hatuyaoni awali kipindi cha nyuma. Sasa watu bado wanajiuliza kwamba ina maana haya mambo alikuwa anayafanya tangu zamani au sasa hivi tu ndo anaamua kuyaonyesha, na kama alikuwa anayafanya tangu awali ni kwa nini sasa hivi ndo ayaonyeshe? Je, ni kitu gani ambacho kinamfanya Diamond azidi kuyaonyesha haya mambo? Kwa sababu tumeona mengi sana, mengi sana siku za hivi karibuni yametokea, Diamond akionyesha support kubwa sana kwa Hamisa Mobetto, akionyesha ule ukaribu zaidi na mtoto wake Dylan, na ni vitu ambavyo kusema kweli tulivimisi sana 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 kutoka kwa hawa watu wawili, mpaka mengi sana yakawa yanazungumzwa, lakini ni ile hali tu ya upendo. Sasa lakini watu bado wanazidi kujiuliza na watu bado wanazidi kupata ile hali ya mashaka kutokana na historia ambayo watu wengi sana waliifukunyua ama waliipata kutoka kwa yule Jaguar ambaye ni mtu fulani hivi kutoka huko Kenya, ama ni kiongozi fulani hivi kutoka huko nchini Kenya, kwamba huenda yule mtoto Dylan ni wake yeye Jaguar kwa sababu tu nyingine za mashabiki, unaona. Kwa hiyo ile jambo ambalo anaendelea kulifanya Diamond Platnumz sasa hivi kwa Hamisa Mobetto, bado watu wanakuja wanaelewa, lakini kama hawaelewi hivi. Well, sasa kuna jambo ambalo nimekujia nalo ama uchambuzi fulani kuhusiana na hii issue. Nitakuelezea kwa uzuri zaidi then baadaye na utapata uhuru wa kudrop comment yako ama maoni yako kutokana na kitu ambacho nitakielezea, maoni ya watu ama vile watu walivyokuwa na shaka na hofu, mbali na kwamba Diamond bado anazidi kutuonyesha kwamba yuko na mapenzi mazuri ama yuko na amani na furaha na familia hii yake ama na mtoto wake Dylan kuliko vile ambavyo tunafikiri, lakini huku bado mioyo ya wengine bado inafikiria zaidi na zaidi na bado inatafakari kwamba hili jambo ni namna gani, vipi kuhusu Jaguar, vipi kuhusu Hamisa Mobetto na Jaguar, vipi kuhusu Dylan, na vipi kuhusu ile comment ama zile post alizokuwa anazionyesha Uncle Shamte kudhihirisha kwamba huenda huyu mtoto sio wa Diamond, kutokana na maneno mengi kipindi kile aliyokuwa anasema Uncle Shamte kwamba je, unazijua damu zake? Watu wakawa wanasema ina maana sasa Dylan ina maana sio damu yake, mpaka wewe unawaposti tu wakina watoto wa Zari tu wakina wakina Nillan pamoja na Tiffah. Unaona, kwa mengi sana yamezungumzwa hapa kipindi cha kati, na yote nitakujuza hapa kitu ambacho kinaendelea. Of course kuna sintofahamu fulani hivi. Well, nikukaribishe, lakini right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Lakini pia endelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike na kushare pia. Of course ni jambo la kawaida sana. Wengine wanasema duniani ni wawili wawili. Kwa huenda wewe kama hujampata ambaye umefanana naye, yani vile mtu akimuona tu huyo mtu anaona kama umemuona mtu fulani, yani ni wewe. Utakuta mwingine anakuja kabisa da, yani nimepita huko nimekutana na mtu kama wewe, yani mmefanana hivyo hivyo, copy, right? Unaona? Kwa hiyo ni duniani kuna watu ambao kweli kabisa kuna watu ambao wamefanana, wengine sio wawili wawili, hata watatu watatu, unakuta mtu umefanana yule, umefanana yule. Kwa hiyo hili jambo ni la kawaida sana. Sasa kwa Dylan, kitendo cha kufanana na watoto wa Jaguar, ilianza kesi kwa mtoto yule wa kiume wa Jaguar. Unaona kipindi kile picha alipost, yani issue nzima ilianza pale Jaguar alivyomposti Dylan kwenye birthday yake, watu wakakompare na mambo ya nyuma. Ilisemekana kwamba Jaguar ana mahusiano na Hamisa Mobetto na huenda huyo Dylan ni mtoto wa Jaguar, unaona. Lakini Hamisa Mobetto aliruka mpaka Kenya akakanusha yale maneno kwamba yeye na Jaguar hawajai kuwa na mahusiano, lakini pia hawajawa, yani tuseme hawana mtoto pamoja, yani ni kwamba huyo mtoto ambaye wanamsema wao sio wao, unajua sio mtoto wa Jaguar, yani hawana mtoto pamoja, lakini pia hawajawahi kuwa na mahusiano. Alikanusha kabisa maneno haya. Sasa lakini bado baada ya yake yeye kuzungumza kwa habari ya birthday ya Dylan, lakini baadaye tukaona pia kwenye picha za mtoto wake akiposti familia yake, akimposti yule mtoto wake mdogo wa kiume, unaona kabisa kwamba kafanana na Dylan. Watu wakawa wanasema da, kweli huyu ni kakake na Dylan. Unaona maneno ni mengi sana, lakini kuna hili tena ambalo limetokea. Unaona kuna hili jambo ambalo limetokea. Ni sawa Diamond Platnumz anajitahidi kuonyesha support kwa Hamisa Mobetto, lakini pia hata kwa Dylan, lakini ukienda kwa upande mwingine wa kwenye Comment za watu bado anaendelea kuzungumza kwa habari ya Jaguar. Yaani bado anazidi kufananisha watoto wa Jaguar na huyu Dylan. Yaani unajua mashabiki bado wapo, yani wako kama njia panda hivi, hawaelewi which and which kwamba Diamond ana play tu au ni nini, yani kama mzazi tu mama baba mlezi ni I mean yeye ni kama baba mlezi tu then baba mzazi ni Jaguar ama ni vipi, unaona? Kwa sababu nimepitia kuna posti fulani hivi ya Jaguar aliposti akiwa yeye na mtoto wake wa kiume, I mean na mtoto wake wa kike. Naye pia watu wamemcompare au wanasema kwamba amefanana na nani, na Dylan. Jamani, sasa wewe kweli watoto wako wote wafanana na Dylan, how comes? Kwa sababu mimi najua labda anaweza katokea tu mmoja tu akafanana na mwingine. Sasa hii watoto wake wote wamefanana na Dylan eti wanasema. Kwa sababu ile wa kiume ilisemekana kwamba anafanana na Dylan. Ni kweli kabisa, ukimwona picha zake anafanana na Dylan. Hata huyu wa kike pia watu wamecomment na kusema kwamba anafanana na Dylan. Unaona? Aliposti picha siku za hivi karibuni za yeye pamoja na mtoto wake huyu wa kike, na hisi ni wa kwanza, akaandika father and daughter best friends for life. Unaona, kwenye comment kuna mwingine akasema dada yake Makabila, yani dada yake na Dula. Dylan jina lake ni Duli ama Dula, unajua ndio yani wameliweka jina kuwa Dylan, unaona. Kwa hiyo anasema dada yake na Dulla Makabila, unaona. Huyu mwingine akasema dada wa Dylan wamefanana hatari. Akacomment yule akareply baada akasema jamani, Hamisa anakataa, lakini kuna siku jipu litapasuka, huyu mtu ni baba yake Dylan. Yani kabisa huyu anasema Hamisa Mobetto anakataa tu, lakini ipo siku jipu litapasuka na kila kitu kitakuwa wazi kwamba huyu mtu ni baba yake Dylan. Yani huyo Jaguar anaonekana hapa ni baba yake na Dylan. Huyu mwingine akasema kwamba wamefanana na makabila vibaya mno. Yani mtu anaposema makabila ina maana amefanana na Dylan au Dula au Duli, unaona. Huyu mwingine akasema dada yake na Dula. Kwa unaona comment nyingi sana. Huyu anasema she looks like her brother Dylan. Huyu mwingine akasema copyright. Huyu mwingine akasema yes, huyu mwingine akasema ni dada yake na Dula. Kwa comment ni nyingi, ni nyingi sana wakimcompare huyu mtoto amefanana na Dula ama amefanana na Dylan, lakini pia hata huyu baba wanasema pia amefanana na Dylan. Jamani, mimi sielewi. Na hiyo ni kwamba tunakumbuka kwamba siku ya jana ilipostiwa video, zilikuwa zina trend video clip zinazomuonyesha kwamba Diamond yuko na huyu mtoto Dylan, lakini yuko na Hamisa Mobetto. Sasa ndio jambo ambalo watu hawajalielewa. Huku Diamond anaendelea kuonyesha support kwa Hamisa, na tumeona haya mambo mengi sana yakifanyika, kwa sababu Diamond haonyeshi support tu kwake Dylan kama mtoto wake, bali anaonyesha hata kwa huyu mama wa huyu mtoto ambaye ni Hamisa. Katika kuvalishwa katika mavazi, unaona kabisa kwenye ile party ya Zuchu, ile usiku wa Zuchu ama event ya Zuchu, Diamond Platnumz alisema amevalishwa na Mobeto Stylist. Lakini hata kwenye harusi pia ya Esma Platnumz tukaona pia na Diamond amevalishwa pia na huyo huyo Mobeto Stylist. Kwa hiyo yani, na huku tena tukaja kuona Diamond baada ya muda mrefu sana kutoonekana na huyu mtoto, tukaona pia ameonekana, japokuwa kwenye birthday ya huyu mtoto Hamisa Mobetto alimposti Diamond akiwa na huyu mtoto akicheza shuleni, unaona. Kwa akasema kumbe Diamond sio mtu wa kujionyesha tu, ila hata shuleni kwa Dylan huwa anamtembelea, ila tu ingekuwa ni kwamba kila mara wanaposti basi tungeona mambo mengi sana, ila tu huenda si mtu wa kuonyesha kwamba naonyesha support kwa mtoto wangu ama naonyesha support kwa mzazi mwenzangu, unaona. Lakini hili jambo huenda ni la muda mrefu, sema tu wao hawakutaka kuliweka. Ndio hili jambo analojiuliza watu sasa, kwa nini usiweke tangu awali tukakaa tukaizoea hiyo hali, unakuja kuonyesha sasa hivi? Unaona, ni maneno ambayo yanazidi kutokea, unaona. Kwa hiyo issue ndo iko hivyo. Baada ya hizi video nikakompare na haya matukio ya nyuma, bado watu wanazidi kumfananisha ama kumzungumzia Jaguar kwamba ni ndiye baba wa huyu mtoto Dylan. Sasa kama ni baba wa huyu mtoto, je, Diamond ni kwa nini anafanya vile? Au ni kwa nini ana play party kubwa sana kama baba wa yule mtoto? Mimi sielewa ya mambo yanakuaje jamani. Nikupa uhuru wewe hapo wa kudrop comment yako, mtazamo wako unaonaje kwamba yani hapa kuna hisi kama kuna mkanganyiko, japokuwa ni sawa tulithibitishiwa DNA na vitu vingine kama hivyo. Sasa sielewi haya mambo yanakuaje kuaje. Labda wewe mwenzangu unaweza ukawa na majibu sahihi ya hii issue. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, kuachia maoni yako kama mtazamo wako, lakini endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kwa sababu update nyingi utazipata hapa hapa endapo tu utasubscribe na kutani on hiyo notification bell. Endelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike na kushare pia. Sana la ziada, nikutakia wakati mwema.